Yo e bwana, huyu bilionea ama ambaye anajulikana kama vile Chiefgodlove, mwenyewe anajiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Sasa hivi kimeweza kumramba bwana, imeweza kuchezea Wakenya na Wakenya wakamchezea yeye, wakamgeuzia kibao. Bwana huyu Chiefgodlove kuna maneno fulani aliweza kuyaongea pale ambayo yaliweza kuwaudhi Wakenya. Sasa Wakenya wakaweza kumfanyia kitendo ambacho yeye mwenyewe mpaka sasa hajaamini. Nitakwenda kuelezea ni kitendo gani na ni maneno gani ambayo huyu Chiefgodlove aliweza kuyaongea, halafu yakamfanya mpaka akaweza kufanyiwa kitendo kibaya na Wakenya. Mtazamaji, unaambiwa Wakenya ni hatari sana, usicheze na Wakenya. Umbea Media TV tuzidi kusonga sasa. Nikuelezee kile ambacho huyu Chiefgodlove aka mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, utaniambia kama hapa alikosea ama alikuwa anatafuta kiki, sababu kuna ujumbe fulani aliweza kuongea. Alisema kwamba yeye ana pesa nyingi sana, na pia anasema kama mwanamume kama huna pesa basi wewe huwa ni mwizi wa mapenzi, sababu huwa unamwahidi mwanamke mambo mengi sana. Unamwahidi mwanamke mambo mengi, nikipata pesa nitakufanyia hivi, nikipata pesa, alafu unashindwa kupata hizo pesa. Sasa unakuwa wewe ni mwizi wa mapenzi. Huyo Chiefgodlove anaongea maneno haya. Wengine wanasema anaongea hivi tu sababu ana pesa. Wengine wanasema anaongea jeuri tu. Lakini anapoulizwa pesa zako unazitoa wapi, mbona hataki kusema. Hii, lakini sasa kauli aliyoiongea kwa Wakenya iliwaudhi Wakenya sana. Aliweza kusema kwamba yeye ana pesa nyingi hadi anaweza kanunua Kenya nzima. Hichi ni kitu ambacho kiliweza kuudhi Wakenya wengi sana. Jambo kama hili liliweza kuudhi Wakenya wengi sana hadi wakaweza kumfanya pale TikTok aweze kubaniwa. Unajua, aweze kuwa banned, yani account yake ya TikTok ikaweza kufungiwa mtazamaji. Unajua mtazamaji, hata kama una hela ama una pesa usiongee vibaya. Hasa wewe unaongea unasema tu unaweza ukanunua nchi. Halafu mtazamaji, ni kama kila mtu anapenda kuionea Kenya, sababu watu wengi lazima walinganishe chochote na Kenya. Sijui ni kwa nini. Mbona asingesema naweza kununua Uganda, naweza kununua Marekani, naweza kununua Sudan. Mbona watu wengi wanapenda kuweka vitu vyao upande wa Kenya? Sasa Wakenya wameweza kukasirishwa sana na hili jambo lake huyu Chiefgodlove. Anasemaje anaweza kanunua Kenya? Sasa jambo hili limeweza kumponza. Sasa unajua huyu Chiefgodlove Wakenya huwa wanamkubali sana, sababu alisema atakuja Kenya na atakuja kufungua kanisa. Watu wakazidi kumpokea vizuri sana. Akawa na pa TikTok ana followers wengi ni wa Kenya, sababu ukiangalia account yake ya TikTok ina followers zaidi ya 1,100,700 na likes zake karibia milioni 22 pale. Yaani alikuwa na kijiji, ana umati mwingi unatokea maeneo ya Kenya. Sasa Wakenya baada ile video yake kusambaa kwa kusema kwamba yeye anaweza kanunua Kenya, Wakenya wenyewe sasa waliudhika. Baada ya kuudhika vile mtazamaji, wakaweza ku-unfollow. Yaani mtazamaji, kama umemfollow mtu unaweza ukaji-unfollow. Yaani kwa wale wasioelewa Kiingereza, nina mashabiki zangu hapa ambao kidogo Kiingereza kinawapiga chenga sana. Najaribu kwenda taratibu ili tuelewane. Kama umemfollow mtu, yani kwa vile wewe ukimfollow unakuwa shabiki wake, lakini akileta ujinga unaweza ukajiondoa ukawa wewe si shabiki wake. Sasa kuna Wakenya wengi walikuwa wamemfollow Chiefgodlove. Ni mashabiki, yani hao Wakenya wengi walikuwa ni mashabiki wa Chiefgodlove. Lakini baada ya ile video kusambaa kusema kwamba Chiefgodlove anaweza kununua Kenya, Wakenya wakajiondoa kutoka, wakaondoa ushabiki wao kutoka kwa Chiefgodlove. Ndio hiyo kwa sasa inaitwa ku-unfollow. Wakaweza ku-unfollow, wakawa unfollow wengi, waka-unfollow wengi, waka-unfollow, waka-unfollow. Na kulingana na sheria za TikTok mtazamaji, ukiwa watu wanakuunfollow sana, watu wengi wanajiunfollow na siku moja, watu ile Account itaweza kufungiwa sababu huwa mitambo ina sense na wenye TikTok wanagundua kwamba huyu jamaa itakuwa anafanya vitu ambavyo sio vizuri na huu mtandao wetu. Sasa inabidi tumfungie account ili aweze kufanya vitu vizuri. Sasa kitu hichi Wakenya walizidi kujiondoa na kujiunfollow sana mpaka TikTok yenyewe ikashangaa kuna nini, kuna jambo gani limempata huyu jamaa, wakaweza kumfungia akaunti yake huku akidhani kwamba kuna vitu vibaya anavifanya, ndio maana watu wanazidi kuunfollow, kujiunfollow kutokana na akaunti yake. Sasa hivi akaunti ya Chiefgodlove imeweza kupigwa ban. Sasa hivi Chiefgodlove kashazimwa mdomo ikifika ni upande wa TikTok, hana lolote la kuongea. Mtazamaji, unaambiwa cheza na kila mtu lakini usicheze na Wakenya. Ona sasa alichofanyiwa Chiefgodlove, nadhani mpaka sasa atajua kuwa Wakenya sio watu wa kuchezewa. Ikifika ni upande wa mtandao, basi Wakenya mtazamaji huwa ni namba moja. Nikuchanue tu upande wa mitandao wa Kenya, East Africa Kenya inaongoza. Ikifika ni upande wa mbio Kenya pia inaongoza sababu Kipchoge ndo namba moja dunia nzima. Ikifika ni upande wa mbio ameweza kuweka rekodi nyingi ambazo hazijavunjwa mpaka sasa. Sasa upande wa rugby pia Kenya namba 1. Yani Tanzania wanaishinda Kenya upande wa mziki tu na mambo mengine yote, elimu, kila kitu, teknolojia, hospitali, yani ghorofa, sijui uchumi, Kenya inaongoza. Kwa hiyo mtazamaji, wabongo hatufai kuchezea hawa, kuwachezea hawa wa Kenya. Bwana, kama unahisi Chiefgodlove ameweza kuzengua, ndondoshee comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV, ama kama unahisi Chiefgodlove amefanya jambo sahihi, basi pia dondosha comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Azidi kusubscribe, tuzidi kwenda pamoja.